Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, hata mlo mmoja, hizo baraka zinatoka wapi? Unajizuilia muujiza. Kuna watu ukitoka hapa kiti moto nyumbani kijijini kwako, mama kila siku na kajembe yuko mama, ukiwa hii mama yako kweli kazeeka, hata 2,000 ya kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atakupa hela kweli? Eh? Mungu atakupa hizo hela ndogo ndogo tu, ndogo ndogo tu, kwa sababu unajizuilia muujiza. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mchana wa leo achilia neema ya kuelewa ili muujiza wangu uonekane katika jina la Yesu.
Mchana wa leo achilia ya kuelewa uonekane
Wengine baraka umebeba wazazi wenu, wengine wazazi wenu wa kiroho. Unaona yule mama alikuwa anashuhudia na mchungaji angejipigia debe, angesema, angekwambia kweli, shetani angeleta maswali. Shetani huwa mtindo wa kuleta maswali. Angalia lile neno alilokuambia. Eti umpe kilo ya unga, umpe kiroba cha kilo 50. Angalia kwako wewe mwenyewe unapima unga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unapima unga, lakini kasemeshwa kwa ndoto. Maana yake katika ulimwengu wa roho huyu mtu macho yake yako wazi kwenye ulimwengu wa roho. Na kama ukifika mahali macho yako ya kiroho yakafunguka, wewe ni kamanda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yako ya kiroho ndio yamebeba hatima ya maisha yako. Wengine hamuoti ndoto, mkiona ndoto mnasahau. Wengine ugonjwa wako ulianza kwa ndoto. Wengine kukosa kwako kazi ulianza kwa ndoto. Biblia inasema Mungu ametufunulia kwa roho, maana roho huchunguza yote. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Ukilala kinacholala ni mwili, roho hailali. Roho inaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na roho inakuonyesha mambo yanayotaka kutokea kwako ili uombe uzuie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Samueli, alafu tusimame.
15:11 Nitasoma.
Inasema,
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Anasema Mungu anasema ninajuta. Kwa nini nimemtawaza huyu mtu? Kwani yaani najuta kwa nini huyu mtu nilimpaga hela? Najuta. Kuna watu wengine mmefika mahali mlienda vizuri, mlivyoanza sio mlivyo. Mmefika mahali ulikuwa unapata hela lakini hela kwa sababu umefika mahali umekuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ulivyokuwa unawaona, ulikuwa unamwangalia huyu mtu baada ya miaka 5 yuko mbali. Lakini ukimwangalia baada ya mwaka mmoja ndio alikuwa amepiga hatua. Alikuwa ameshaanza kuona biashara ina sawa. Lakini ukiangalia uko sauti. Mungu ameanza kujuta kwa nini pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ndoa zikianza kufanikiwa zinachaka. Unashangaa mimi haelewi. Mungu anafunga mlango. Au Mungu anampiga ugonjwa. Au Mungu anafanya chochote. Anasema huyu mtu ngoja kwanza nimtengeneze vizuri. Kwa sababu hajui kwa nini nilimpa hela. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema najuta kwa nini huyu mtu nilimtawaza awe nini?
Amen. Awe mfalme.
Awe mfalme. Najuta. Kuna watu wengine, hebu jifikirie hapo ulipo. Hivi Mungu anajuta kwa ajili yako? Hivi kweli bado unaendelea na uaminifu wa kutoa zaka kanisani? Ako kahela tuliko nako ka biashara kwa kibanda, sadaka zenyewe kanisani mpaka mgogoro. Yaani hiyo kazi ulionayo mshahara wa 800,000, 800,000 unashindwa kutoa shilingi 80,000 za zaka. Hivi Mungu akikupa milioni 2 utatoa wewe 200,000? Hiyo sio nzuri sana, najua kwa shirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea kuhusu habari ya kizuizi cha kuzuia baraka zako. Cha kuzuia nini? Baraka. Kwa sababu tunakwenda kwenye maombi tuombee watu, lakini wenye akili na ufahamu wajue ni wapi wanafeli. Hivi Mungu kweli akupe milioni 5, mshahara wa milioni 5, uteuliwe kwa dege au DC, mshahara upate 4 million, utoe zaka 400,000, wakati tu unaingiza 20,000, 2,000, 20,000.
Yes.
Halafu Bwana umenisahau Bwana.
Bwana naye anasema, angalia mwanangu, mbona hizo zenyewe ulizonazo mwanangu sikuoni kama unanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nafungua ufahamu wako. Unaweza tukawa na walokole ambao hawana ufahamu, wanatamani kuinuka. Sisi sio waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako ni kanuni.
Ni kanuni.
Mwambie mwenzako ni kanuni.
Ni kanuni.
Mwambie mwenzako tena ni kanuni.
Ni kanuni.
Bila kanuni ya uponyaji hautafunguliwa.
Yes.
Utafunguliwa ugonjwa utarudi. Kuna watu walipata kazi, kazi zimeisha, wamerudia tena kukosa kazi. Kuna watu walipata kabisa, walikuwa wanaendelea vizuri, leo hawana. Wangapi wananielewa ninachokisema?
Amen.
Wangapi wanachokisema?
Amen.
Kuna watu wengine tamani Mungu awabariki, uaminifu mdogo. Mungu anajuta. Alimpa nafasi Sauli, akasema yule mwana wa Kishi awe mfalme atawale Israeli. Sauli akainua mabega, akafanya tofauti na vile Mungu alivyomuelekeza. Mungu akamshusha. Kuna watu wengine ni Mungu yuko anawatengeneza kwa sababu sio waaminifu. Unatafuta kazi, kazi hakuna, kwa sababu Mungu anatengeneza moyo wako kwanza upondeke. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kabla hatujaomba, tutaomba toba ili uanze vizuri. Wangapi ninachokisema? Kuna eneo leo tumeshindwa kuwa waaminifu, tutaomba maombi hayatafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine hapa kutoa apate hela asipate hela hajulikani kanisani. Kila siku yani sadaka yake ni buku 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 buku. Kuna mtu mmoja siku moja akanishuhudia ushuhuda mmoja, akaniambia kwa kweli nilikuwa nimezoea kutoa sadaka 2000. Siku moja nikawa sijaandaa sadaka yangu. Nilipokuwa sijaandaa sadaka yangu ili nitolee Bwana, zikawa ziko mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu shuhuda nafikiri sijashaye kutoa. Mtumishi wa Mungu. Sijali mahali gani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anahesabia mfukoni atoe 2000 ya kawaida, ikatoka tena. Watu wameshaiona. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia kaangalia kwa watu wanamwangalia tu. Ikabidi aitoe hivyo hivyo. Lakini moyoni mwake anaumia. Tangu siku hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo Bwana akamwambia, mwanangu, sio wewe, lakini nimekusemesha. Maana kiwango chako kimevuka kutoa 2000. Wewe sasa hivi sio mtu wa mbili mbili. Kiwango chako kimefanyaje? Kimekuwa. Kwa hiyo 10,000 haijatoka kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, ukipata hela julikana kanisani kwamba una hela. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji wako ajisifie, aseme kwa sababu watu wangu wanainuka. Hata mchungaji hajulikani wangapi wanainuka, wangapi hawainuki.
Amen.
Hawezi kulala. Asema mchungaji, tuendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza umetokea, badala aseme mchungaji, nafurahi muujiza umetokea. Sasa mchungaji, tuendelee kukazana nipate zaidi. Yeye kila wakati mchungaji, endelea tu. Endelea tu mchungaji, bado bado kidogo. Sasa wewe unataka kuniambia wewe maisha yako tu ya muda wote wewe ni magumu. Mchungaji mpaka afika mahali hata ufunuo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu, sema e Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo ninataka kupona.
Leo ninataka kupona.
Ninataka kuwa mtii.
Ninataka kuwa mtii.
Mtii wa neno lako.
Mtii wa neno lako.
Ili viwango vyangu viinuke.
Ili viwango vyangu viinuke.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Malizia huo mstari ili tusimame.
Maana amerudi nyuma asinifuate.
Hebu soma huo mstari vizuri.
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Najuta kwa sababu nimemtawaza huyu Sauli awe mfalme. Najuta kwa nini nilikupa hiyo ndoto. Mungu unakutana najuta. Kwa nini alikuinua?
Washirika wengi wamefika mahali hawana neno Bwana. Yaani wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa utulie, umepata mtu mzuri, anakuombea, anakufundisha na neno. Mwambie mwenzako hapa mahali pazuri.
Hapa mahali pazuri.
Mwambie mwenzako hapa ni mahali pazuri.
Hapa ni mahali pazuri.
Mwambie mwenzako tulia.
Tulia.
Akasema nimejuta kwa sababu nifanyaje? Najuta kwa sababu
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
nimemtawaza huyu Sauli awe mfalme.
maana amerudi nyuma.
Maana amerudi. Muulize mwenzako umerudi nyuma au unaendelea? Muulize mwenzako unaendelea na uaminifu au uaminifu umepungua? Kuna watu wamerudi nyuma. Leo tutaomba toba kwa ajili yao.
Yes.
Tutakata rufaa ili shetani aondoe mashtaka. Yale matatizo tuliyojitetea wenyewe yaondoke na Mungu asikie kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifanya dhambi, shetani anakushtaki kwa ajili ya hiyo dhambi, tutakata rufaa tena. Mwambie Bwana tusamehe.
Yes.
Bwana tunarudi kwako tena.
Yes.
Soma kitabu kile cha Waamuzi. Andika jambo lingine hapo kabla sijasoma kitabu cha Waamuzi ambalo niliongea jana lakini watu hawakuwepo. Jambo lingine ni kuwa mgumu katika utoaji wa dhabihu na sadaka. Nikwambie mpendwa, jenga madhabahu ya sadaka. Unaona hii madhabahu? Hii madhabahu siku tunakuja kuzindua hii kanisa, kuna sadaka imetolewa. Hakuna madhabahu yoyote isiyokuwa na sadaka. Madhabahu za kichawi zina sadaka. Ili mtu awe mganga lazima watakwambia leta kitu fulani, kitu fulani ajenge madhabahu. Biashara yako au hiyo kazi yako inahitaji kujengwa madhabahu ili madhabahu inene. Mimi naongea ukweli mbele za Mungu. Hakuna mtu nimemhangaikia kama huyu kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetoa sadaka, sikuwa namwambia mtu kwa sababu mimi maisha yangu yalikuwa ya vita sana. Kwa sababu kwenye familia yetu ni familia ambazo zina roho za ukoo wa kuoa na kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kaa na mke. Babu yangu alikuwa na wake watano. Bwana Yesu asifiwe. Babu yangu alikuwa na wake watano. Mama ameishi kwenye maisha ya majonzi, hajawahi kupata furaha kwenye ndoa. Nimekuwa namuona mama yangu anapambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha lazima jaribu kuliko kutokana na mazingira ya familia yenu. Niko naongeza kuhusu habari ya roho za ukoo. Mama yangu mpaka sasa hivi nampenda sana. Alipambana sana. Mama yangu alihangaika na mahusiano, kahangaika sana. Akafika mahali akasema inatosha. Ninaamua kumpa Yesu maisha yangu. Na mimi nikawa mtoto wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mama kaokoka.
Amen.
Lakini alihangaika. Wanaume walimtesa sana. Lakini ukiangalia chimbuko, babu mwenyewe alikuwa tano. Hakuna mtu alipata furaha kwenye eneo la mahusiano. Kwa hiyo hata mimi kwenye maisha yangu wakati nakuwa, nimekuwa maisha ambayo wako watu wengi sana wamelia kwa ajili ya ujana wangu. Na mwahidi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaokoka anaona kapata mume, kumbe si mume. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kapata bonge la Bwana, kumbe kapatikana. Ukiangalia kuna historia inanifuatilia. Mimi maisha yangu ni wazi, na my wife is the best, is my best friend. Ni rafiki yangu. Mimi niko wazi na nilimueleza maisha yangu yote. Nikamwambia ukija kwenye maisha yangu, this is my life. Nimepitia 1 2 3. Kwa hiyo tunakaa tunacheka zile moment ambazo huwa namhadisia. Kuna watu wengine mpaka nafika mahali namuona na wahudumia na waleta kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Don't try this. Wewe usijaribu. Kwa sababu kama Mungu hajakupa maelekezo, utamwambia ataanza kuuliza maswali mengi.
Anashinda kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu ameniita hivyo. Lakini ukiangalia kuna madhabahu ya familia yetu inanena kwamba kwenu hakutakuaga, hakuna mtu ataenjoy. Leo hii niko naongea, dada yangu amenipigia simu juzi, wana watoto karibia watano. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa naongea mwezi wa 10 hata safiri kwenda kuweka niombe na familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni binamu yangu, lakini nilikuwa naongea upande wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dada yangu amenipigia simu akasema nataka kuondoka kwenye hii nyumba. Kumbuka huyo mtu ana watoto watano na mume wake amefika mahali alikuwa anampenda sana, lakini kabadilika. Na ukimwangalia shemeji alivyokuwa, yani alikuwa humble. Yani huwezi amini kama huyu mtu, huyu kiumbe anaweza kaa maneno kama haya. Mpaka mimi juzi nilikuwa naomba nasema hivi ni yeye au sio yeye? Kakimbia sasa hivi kaja sio wapi, kamwacha mwenzangu. Lakini ukiangalia roho za ukoo ziko zinashinda. Kuna watu wengine roho zao mpaka wazae. Halafu ndio wataamini. Bwana Yesu asifiwe. Usipokaa sawa, jua unadili na kitu gani. Zinaruhusu kwanza utoe katoto, halafu ndio akili ije sawa sawa. Kumbe kuna madhabahu zinafanyaje? Zinashindana. Sasa tunamsoma mtu mmoja anaitwa Gideon, aliyekuwa anashindana na madhabahu kwenye familia yao, ambaye familia yao hakuna mtu aliinuka. Hakuna, kwa sababu waliteswa na roho ya maskini. Familia yote, ukoo mzima, baba yake, babu yake maskini. Hakuna mtu aliyeinuka. Kwa hiyo hata Gideoni alikuwa kijana akitamani kuinuka, roho zinazuia. Zinakwambia wewe unaenda wapi? Babu yako mwenyewe hakuinuka. Kuna madhabahu zinashinda. Hata mtu mwingine akijiangalia hakutakiwa kuwa hapo alipo. Kitabu cha Waamuzi.
Nitasoma Waamuzi 6:13. Gideoni akamwambia,
Gideoni akamwambia Mungu, Ee Bwana wangu,
"Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
ikiwa Bwana yuko pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi uliniambia nikiokoka nitafanikiwa?
waliotuhadithia baba zetu
Walituhadisia baba zetu wakisema,
wakisema, je, siye Bwana?"
Si Bwana. Ishia hapo. Unaona Gideoni 25 anasemaje? 25.
25 nitasoma. Usiku huo huo Bwana akamwambia,
Ikiwa usiku huo huo Bwana akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
mtwae ng'ombe.
wa baba yako.
Usiku huo Gideoni wakati analalamika, hivi wewe wakati unalalamika Mungu anakuambia nini? Ndio maana tunahitaji watu wanao sense kwenye maisha, wanaoishi maisha ya kiroho, wanajua maelekezo, wanaomba sawa sawa na neno la Bwana. Kama ni madhabahu za kwenu zinafuatilia, maana yake bomoa hiyo madhabahu. Mimi nilidili na hiyo madhabahu more than 4 years ago. Nimedili sana. Pambana sana. Mimi nimeshawahi kufunga mwezi mzima ndani, mwezi mzima. Na nafunga. Shida. Ndio maana maisha yangu yakuwa yenye kuwa ni balaa, shida. Pambano. Nafunga na kuomba. Gideoni akaanza alimwambia Bwana, mbona ulituhadisia tunabarikiwa? 25 Mungu anamwambia
25.
25.
Ikiwa usiku huo Bwana akamwambia,
Ikiwa usiku huo huo Bwana akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
mtwae ng'ombe wa baba yako.
yaani ng'ombe wa pili
Ng'ombe wa baba yako, alafu ng'ombe wa pili. Hebu angalia sadaka ilivyo na maelekezo. Ng'ombe wa baba yako, alafu ng'ombe wa pili, halafu wa miaka, maana yake sio chochote.
wa miaka 7. 7.
Mtu mwingine sadaka anasema si hata dume. Nenda kwa mganga, mganga atakwambia leta mbuzi wa kijani. Kama ni wa kijani utamtafuta. Kama unapatikana Sumbawanga utasafiri. Ukileta mbuzi mweusi haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niongee na watu wanaonielewa.
Amen.
Ni maelekezo. Leta ng'ombe wa pili wa miaka 7.
7.
Halafu fanyaje?
Ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Ukaiangushe madhabahu ya nani?
Ya Baali.
Ya Baali
alionayo baba yako.
Alionayo nani?
Baba yako.
Maana ile madhabahu ya baba yake ya Baali ilikuwa inahitaji ng'ombe wa miaka 2, ng'ombe wa pili wa miaka 7. Angeleta wa miaka 8 isingefanya kazi. Na madhabahu isingefanyaje? Isingeanguka. Naongea na watu mahali.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Kuna maombi mengine fire, fire. Kuna maombi mengine maelekezo. Roho Mtakatifu anakupeleka on the point. Ehe, ikawaje?
Ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali
alionayo baba yako.
Alionayo baba yako.
Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Ukaikate ile Ashera iliyo karibu. 28 inasemaje? Maliza 28.
28 nitasoma.
Ehe.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema,
Hata watu walipoamka asubuhi na mapema, tazama,
tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa.
Madhabahu ya Baali imefanyaje?
Imebomolewa.
Imeanguka. Nakwambia mchana wa leo, madhabahu yoyote alionayo baba yako, alionayo bibi yako, ianguke
Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.